Okay, kwa majina ni Simon Munene, mchungaji hapa Molo, na mahali ambapo tuko ni jirani yangu. Ili jengo liko katika mahali ambapo ninaishi, kwa sababu it's just about few meters. Na katika shughuli zangu za kila siku nilipomaliza, niliweza kuteremka kwa sababu hapa ni lami, nikapitia na nikapata ya kwamba kuna vijana ambao wameakisha moto mahali hapa ndani, na nilipowaangalia nikakuwa interested kujua ni nini kinaendelea, na huu moto ni mkubwa. Nilipoenda ndani nikapata kuna mbwa, mzoga wa mbwa ama mbwa ambaye amekufa na already ameoza, na pale nikapata kijana ambapo alikuwa ameinua anatoa nyama za ndani, alafu moto iko kubwa, moto ilikuwa imeweka sana, na nikaona kuna nyama zingine amechoma. Kwa hivyo nilipomuuliza nikamuuliza ni kwa nini, akaniambia kuna njaa, na nikamwambia kwamba tunaomba ya kwamba Mungu ataingilia kati na tutaweza kuwasiliana, ndipo kama kuna uwezo wa serikali kusaidia hawa vijana, ingawaje ni wa mtaa, wapate chakula, kwa sababu unaona hatujafika Molo, hatujafika kukula mbwa. Nasikia kuna sehemu zinakulagwa mbwa, so nikasema nikaona ni vizuri niambie wahusika, na dipoza mnatuona mahali hapa. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba hata kama ni vijana wetu wa kuzunguka mahali hapa, kila tutakapokuja kwa pamoja tushirikiane, tujue jinsi ambavyo tutawaangalia, hata kama ni kila wiki wanapata chakula, kwa sababu leo watakula mbwa, pengine jana walikula buzi, kesho ni mtoto. Na kwa hivyo ni kwa sababu bado huu ni moyo ambao tunafaa kushughulikia. Kwa hivyo ninajua ya kwamba wote ambao watakaofikiwa na hili jambo, tuna viazi, tuna vitu nyingi, tutauliza hata bwana chief, our chief, kama ni our MCA, our MP, hawa vijana ambao wako hapa Molo wakipita hapa pengine mambo haitakuwa mzuri, lakini tukiwashughulikia, kama kuna wale ambao wanaweza kupelekwa rehab, wale ambao wanaweza tengenezwa, wengine waende makanisani, ninajua ya kwamba Molo itabadilika na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Karibuni tunapo. Okay, nilipokuja na tukarudi mahali hapa, tulipata kuna nyama ambazo zilikuwa zimepikwa na mkembe, zilikuwa kwa mkebe zinachemshwa, na kuna zingine zilikuwa zimesimamishwa. Hata unaweza fikiria ni buchari tu ya kawaida, kwa sababu hata ukiingia pale utapata ya kwamba ile mala vile imening'inia kwa moto, hata we utatamani kukula kwa sababu hujui ni nini. Lakini nilipofika pale, ile harufu ilikuwa pale ilikuwa baya sana, na ni mambo mengi tumejionea, zingine mtaziona. Yeah. Thank
Kwa jina mimi naitwa Grace Washuka na kutoka huko Kipurini, lakini mimi naendaga wapi? Pande hii kibarua kupata hivi nikafuta kimuniko hiyo kiharufu kinakuja, hata nikasicho ni ya nini kiharufu. Kila siku hivi mimi naendaga.
Na labda ukiangalia unaona kama ni nani?
Mimi siwezi kuangalia, lakini mimi naonaga kichwa mtu hapa anakaa chini.
Labda kwa hao watoto ambao labda wanazunguka katika hii town, je, ungependekeza namna gani kwao?
Nini?
Hao watoto ambao labda wanazunguka zunguka town
Hii manazunguka Mungu amasemeheo mwasake kufanya hiyo kazi. Si mzuri.
Labda kuona wanafika mpaka hatua ya kukula mpaka wanyama.
Si mbaya. Mungu.
Labda ni kwa nini wanafanya hatua kama hiyo?
Mimi sijui ni nini. Sijui. Mungu iwa wasoto mafanya ni maasa kukulaga nini? Ubwa sagine ni njaa.
Kwa hivyo ni ukosefu wa chakula.
Sagine ni kukosa chakula. Msaidiage hiyo watu manafanya hiyo kazi. Na watoto ile watu hakuna kazi, msaidiage nini? Kupatia kazi sababu hakuna kazi. Unajua kama iko kazi siwezi kufanya hiyo kazi. Si ndio?
Ni kweli. Good. Swali lina
Jina ninaitwa John Tuwe, mimi ni mkaaji hapa Molo. Mimi naitwa John Tuwe, nakaa hapa Molo. Mimi ni hustler hapa hivi. Hata mimi ni jango kama huyu tu, tulikuwa tunakaa naye hapa hivi mbeleni. Umbwa anaanza kukula kuanzia last year, tuseme almost 2 years akiendelea kukula umbwa, punda, paka, anakula yote, hakuna ile kitu akakuwa anabakisha. Na hii jamaa hakuna hata siku moja ati tunampata akiwa mgonjwa. Lakini bangi ile anavuta, anavuta ngwai kabisa.
labda ni kwa nini, ni sababu gani ambazo
Anakunywa pombe, njaa, mara anaenda pale anapatiwa keki, anakuja, anakula na ile mzoga. So tunaomba serikali hata ma MCA hapa hivyo watusaidie, kwa kuwa majango wako hapa sio wengi, ni wachache sana. Wakishughulikiwa kila mtu apatiwe kazi zake, tutashukuru. Na bei ya unga tena inakuwa juu. Ukienda pale hivi unakosa hata kitu ya kukula. Kuna Kama wakati ya scrap ilikuwa inafungwa, tulikuwa tunaona shida mingi. So tulikuwa tunalala njaa, ama unakuta mtu anapiga mtu geta usiku, anapata 20 anakula hiyo. So tunaomba wahusika kama madio, madisi wako wanashughulikia majangola wako hapa Molo. Na ni wengi, wengine wanalala Calvert, wengine streets, wengine kwa kibanda, wanakuta na maskari ndio wanapelekwa cell. So tunaomba serikali waangalie majango wapatie makazi
Kwa hivyo amechinja umbwa nyingi sana.
mingi sana, si ati hiyo peke yake, mpaka punda ikigongwa na gari anaendea analeta yote, anakuja na hug hapa. Na si yeye peke yake anakula, ni watu wengi. Mpita njia akikuja, wengine anachelewa anatoka Naivasha anakuja anakula ile msoga, yeye hajui. So nilikuwa nakaa hii nyumba hii next, hiyo nyumba ikakuja ikachomwa. Nikatoka hapo sasa nikaenda hapa stadium, tena hiyo nyumba tena ikachomwa. Sasa nikaamua nikakomboa nyumba.
Labda kwa sasa hivi.
Saa hizi niko afadhali, angalau hii nyumba ni bei kali 800, lakini tunapambana tu, tunalipa kidogo kidogo.
Huenda pengine hata wewe umewahi kula kama hujui ama namna gani.
Sijai kula. Sijai kula umbwa. Kwa kusema kweli sijai kula umbwa.
Kwa hivyo maisha ndio inawafanya wanafika mpaka kiwango hiki.
Maisha. Sasa kama sisi wazazi wetu walikufa wakati ya clashes, mashamba zetu zikanyang'anywa na Wakisii. So tunaomba serikali wakuje tufuatilie nini mashamba zetu. Mashamba zetu tuko nazo kama Mchorwe, Kirenge zinachukuliwa zote. So tunaomba serikali watusaidie watoto yatima juu ni wengi.
So kwa hivyo sikupenda kukula umbwa, ni vile maisha.
Sio kupenda, ni maisha vile iko na gharama ya unga. So hapa Molo yenyewe viazi, sasa ile viazi ni mingi tunakula, unabadilisha na ugali saa zingine ukipata pesa kidogo, maisha inaendelea.
Lakini sasa hivi viazi imekosa na
Viazi imekosa, unga iko 200 saa hizi, sasa maisha ni ngumu.
So kile kimepatikana hata kama ni umbwa ndio tuelezee
Unakula.
kile tu kinapatikana
Ile kitu unapata unakula hiyo.
kile kinapatikana hata kama ni umbwa, punda ndio itakuliwa kwa sababu hakuna nini. Tuelezee kwa saa hii alafu tuendelee.
Saa hizi tunapata hata ukipata tu chips ile inakauka unakula, mkate ile inaharibika, mama cakes unakula hizo.
Zikikosekana.
Kosekana sasa unalala tu hivyo.
na marafiki zako sasa unaona
Marafiki wako unajua kila mtu ako kivyake.
ndio nasema marafiki wako unaona sasa imekosekana mpaka wanaingilia kula
Wakula mbwa, wakula paka, punda. So tunaomba serikali watu angalie wakaji wa Molo.
Kwa majina ni Anthony Mwangi, mkazi wa Molo, na tunepata janga ambaye tujawahi ona kwa binadamu. Na mimi ombi langu ningeomba serikali, wakati ya kampeni imefika,
Labda ni janga gani ambalo umepata?
tunepata mwanadamu akikula umbwa, lakini ni jambo la kuhuzunisha, kwa sababu after umbwa hatujui kama ni mtoto atashikwa akuliwe ama ni nini. So tungeomba serikali ya Kenya kuhusu uchumi, unga sasa inafika 250. Tungeomba sisi tukua wa Kenya tuagushiwe, kwa sababu hatutaki mambo ya kina UDA, Azimio yote hatutaki. Tukiomba wabunge warudi bunge waagushe gharama ya maisha. Asanteni.
Labda ni kwa sababu gani umeona?
Labda ni kukosa ile chakula, kwa sababu wengi ukiwaona ni maidras, hawana kazi ya kufanya. So mwanadamu akikosa kitu hata mnyama atakula. So tungeomba serikali tuangushie unga, kwa sababu hawa tunaona ni wenye tunaona, hatujui manyumbani venye hawa wanafanya, hatujui. Haya ni yale tunapata, na wenye watujui ni afadhali tuongee ukweli, tusemesane, maisha inekandamiza wa Kenya na tunepata uhuru katika jamhuri yetu ya Kenya. Mi siwezi nikasheka hawa vijana ati walikula ubwa. Hata sisi tuko na familia, watoto wetu wako nyumbani.
Na Gikuyu.